Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa huko, tajiri mmoja makini, Bilionea.
Tajiri moja hivi watu wanamuita bilionea. Hivi kweli inawezekana ni bilionea?
Na Sio milionea.
Zari the Boss Lady. Watu wanamuita bilionea Zari the Boss Lady.
Ana mabii.
Ana mabii, maana kwenye akaunti yake sio tena mi, ni B.
Wewe.
Huenda anaweza kawa anamiliki mabii kweli, au anamiliki lakilionea au milionea.
Hamna mtu ambaye anajua akaunti yake ndugu yangu.
Kabisa hiyo ni siri yake.
Hiyo ni siri yake mwenyewe na watoto wake.
Labda na watoto wake.
So kama anamiliki mabii, huenda hata Diamond hajui kiasi gani ambacho Zari the Boss Lady anacho.
Sasa Diamond huenda hajui. Anamiliki kabisa. Kwa lazima na sisi tuwe wasikivu, tusitaki kuingilia maisha ya watu ya ndani.
Usitaki kuchimbua.
Mambo ya bia yanakuhusu nini? Basi ana bii 10 atakupa chochote? Hapana. Kwa Zari tupo naye.
Tupo naye Zari.
Tumeamka naye.
Na anazidi kudondosha jumbe zake za kitajiri.
Kabisa. Ushauri.
Ushauri.
Huwa anatoa, ni mdada fulani ambaye pia kama kweli ni mwelewa kupitia Zari the Boss Lady unaweza kujifunza vitu vingi sana na ukabadilika kupitia Zari. Ndio maana ya superstar. Superstar ni kioo cha jamii. Badilisha watu kupitia ile kitu ulichonacho wewe. Kama inaweza nikawabadilisha watu, hata kama ni unaweza kuhubiri, hubiri hata Instagram wewe watu wamekufollow, wewe unahubiri, watu watabadilika kupitia wewe. Kwa kimaisha maisha Zari anajitahidi sana kuwa anatoa ujumbe tofauti tofauti. Na watu wanaelewa. Wanaelewa kipindi.
Watu wanaelewa? Unaonaga na ile mapokezi yake kabisa, unajua watu hapa watu wanaelewa.
Watu hapa wameelewa, na hapo unaona sasa hapa ameeleweka.
Sasa Zari bwana amekuja na kuposti picha ambapo alikuwa ndo juzi hapa ameenda kutembelea mafarasi na nini, kuwatembeza watoto wake kule kwenda kula bata za hapa na pale. So ameposti hiyo picha alafu anakuja kuambatanisha huu ujumbe ambao unasema kwamba you are the average of 5 people you spend the most of time with, kwamba una wastani wa watu kama watano hivi ambao unakuwa nao bata, unachukua muda wako mwingi sana kuwa nao.
Wa watu watano ambao unakuwa nao bata. Okay.
Anasema kwamba if you want to level up your life, you should level up your relationship.
Okay.
Kama unataka kusababisha maisha yako kuwa katika level fulani hivi, anasema kwamba basi inabidi uanze kwanza na marafiki yako.
Ya pande. Kuza uhusiano wako. Okay?
Rafiki zako. Rafiki zako hakikisha kwamba, au mahusiano yako na watu tofauti tofauti, hakikisha kwamba pia na yenyewe yapo katika ile level ambapo maisha yako unataka yawe.
Yawe.
Anasema kwamba find the people who are where you want to be, kwamba tafuta watu ambao wako sehemu ambapo unataka kuwa.
Sehemu unayotaka kuwa. Okay?
Find watu, tafuta watu ambao wapo kwenye sehemu ambapo wewe unataka kuwa.
Wewe unataka kuwa. Maana kama wewe unataka, mimi nataka siku moja nimiliki nyumba nzuri, basi utafuta watu ambao wenyewe unaona sasa watu hao washafanikiwa.
Wanamiliki nyumba nzuri.
Hao watu washamiliki, washafanikiwa.
Hao ndio wanakuwa marafiki zako.
Utakuwa wewe marafiki zako. Okay?
Anasema kwamba and who challenge you to be better than who you were yesterday. Kwamba na wale watu ambao wanakupa changamoto ambazo zinakufanya wewe uwe bora zaidi ya jana.
Wanakupa changamoto ambazo uwe bora kuliko jana. Bunge la ushauri sana.
Thank me later.
Utanishukuru baadaye. Utanishukuru baadaye.
Kwa Kiswahili sasa anasema una wastani wa watu kama watano hivi ambao unakula nao bata kila siku, ambao unachukua muda mrefu sana kuwa nao.
Okay.
So kama unataka kubadilisha maisha yako, jaribu pia kubadilisha mahusiano yako. Tafuta watu ambao wapo kwenye sehemu ambapo unataka wewe kuwa, na wale watu ambao wanakupa challenge za wewe kuwa bora, kuwa mtu bora zaidi ya jana.
Okay. Okay.
Utamshukuru Zari baadaye.
Siku moja. Ni ushauri moja mzuri sana.
Utamshukuru Zari baadaye.
Siku zote unaambiwa kama usijifunze kupitia kwa watu ambao wamefeli maisha, bali ujifunze kwa watu ambao wamefanyaje?
Yeah.
Wamefanikiwa. Hasa ukijifunza kupitia mtu ambaye amefeli, wewe utajifunza nini? Kwamba huyu hapa sasa, huyu hapa alipambana akafeli, na alafu unaona unamwiga yule mtu ambaye amefeli.
Utajifunza nini?
Unajifunza nini? Kwa hiyo inabidi uwe na mtu yule ambaye kafanikiwa kwenye maisha, katoboa, unaweza kujifunza, kwa nini mimi nisiwe kama mtu fulani yule? Huyu jamaa alipambana akafikia hatua akafanikiwa.
Kweli.
Kwa hiyo hayo ndo msingi bora.
Kuwa na mtu ambaye anakupa challenge, anakupa changamoto tofauti tofauti ili wewe kuwa bora kuliko jana ulivyokuwa.
Kweli.
Jana ulikuwa huwezi kufanya kitu fulani, lakini leo kwa sababu umekuwa na mtu fulani utabadilisha system ya maisha. Crew yako, yani wale watu ulionao, wale washikaji, kama ni wana, kama ni mashosti, kuwa na wale ambao wanakuwa na mawazo mazuri.
Mawazo positive.
Sio mdada asivi, yani akili yake asivi, kama ni mdada anawaza tu Krismasi na mwaka mpya inavaaje. Yaani hafikiri kwamba hii mwaka umeisha, mwaka inajipangaje? Kwamba mwaka unajua sasa mwaka umeisha na sijapata kitu chochote, sina kitu chochote, sina biashara yoyote. Mwaka itakuwa ni badili wa akili ile unayokuwa nayo ya utoto utoto, niwe na akili nyingine ya maisha zaidi.
Yeah.
Hao ndio utakuwa uishi nao.
Kwamba mwaka kesho bwana mimi lazima nifanye kitu fulani.
Hata nifungue kisaluni cha kuwa na suka hata ovyo ovyo tu utajua. Unaona?
Au mwaka kesho mimi lazima ninunue pikipiki. Yaani mwaka kuja mpaka kuisha.
Yaani hayo ndio itakuwa niwe na kitu fulani.
Lazima niwe na pikipiki.
Sasa usio na marafiki wale wa kwamba wanafikiri hizi tarehe ngapi zilizobaki, siku 18 ambazo zimebaki kuelekea Krismasi, wanaanza kuwaza mimi na bado nataka niende sehemu fulani ambayo yani sasa nikiwa kule juu na ile kwenye ile meza ndefu nimekaa karibu na counter, mtoto nataka nikafanye matumizi niweke heshima ba.
Nalipo kama milioni.
Hapana, hayo sio maisha. Hao wa marafiki Zari kwambia kano mbali na utamshukuru baadaye.
Yeah.
Na ndio hivyo maisha kikweli,
Mtamshukuru bwana. Na tunawakumbusha tu jamani, mwezi wa kwanza ada za watoto zinatakiwa shuleni.
kama kawaida. Yaani watoto wote wanakuja, sio ada tu, unajua bora hata ada, kuna zile pocket money za watoto ndio kwenda uende shule na hela fungu. Ile waga ndo mbaya zaidi ile. Hadi unalipa kila kitu, kwambia sasa hela matumizi baba, umeshajibana kila kitu umemaliza, hela matumizi mama, hela matumizi ya shule. Na watoto wa kike tunawafahamu.
Sasa ile siaga ni hata buku 5.
Kwa mtoto wa kiume. Mtoto wa kike sasa ndugu yangu, yaani wewe hata kama ukiwa na dadako, mnasoma kidato kimoja, dadako atapewa hela nyingi kuliko wewe wa kiume. Hiyo ndio sheria iliwekwa. Walikaa wazee wa zamani wakasema sasa tunafanyeje? Mtoto wa kike atakuwa apewe hela nyingi kuliko huyu wa kiume. Huyu wa kiume atajikaza, atakula hata maharage.
Lakini pocket money ndugu yangu akasema muhimu sana.
Kwa mtoto wa kike ni ya muhimu, lakini kwa wewe mwanaume haina umuhimu wowote. Hata ukilala njaa utakula hata sabuni.
Yule mtoto wa kike la sivyo anatoroka shule.
Lazima apewe hiyo hela. Yaani lazima apewe. Yaani mimi mtoto wangu mimi wa kike nitakuwa naweka fungu. Hata kama ni mapacha wa kiume atakuwa na lamba 2000, mtoto wa kike anakula 20,000. Nenda ukajikaze wewe mwanajeshi bana, wewe ni jeshi. Wewe ni Harmonize. Nenda bana utapambana.
Unampa moyo kwamba wewe ni jeshi.
Mwanaume aga huwa anafia vitani.
Wewe ni simba.
Wewe ni simba. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kumbe una hela.
Kumbe hela hamna, mnamalizia kwa mtoto wa kike fresh. Kwa sababu unajua wana majukumu mengi sana.
Huyu hapa sasa kwamba wait upon my queen, kwa sababu kwamba mama ni looking good as always. Anasema kwamba thank you for the powerful words queen. Kwa sababu kwamba it is why I am stuck here where I'm challenged and inspired. Kwamba hii ndo sababu mimi nimeganda hapa. Kwa sababu yani kwa shabiki wa Zari.
Alipo mpaka sasa hivi. Okay.
Anasema kwamba kwa sababu hapa napewa challenge na kube inspired. Unajua
Anajifunza baadhi ya vitu, anapewa changamoto tofauti tofauti na
watu wanafuatilia mastaa bwana ili kupata kitu fulani kwao.
ya kabisa, unajifunza kabisa mambo tofauti tofauti.
Kama mimi ambavyo napenda sana kumfuatilia mke wangu kwa sababu anajifunza vitu.
Ni star, ni star mke wako. Unasema wanafuatia mastar. Kwa hiyo mke wako ni star.
Mke wangu. Mke wangu mimi anajua vitu vingi.
Ni nyota au ni kimondo.
Anajua vitu vingi.
Mke wako ni kimondo, sio star. Twende kazi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.